Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu mnaotuangalia katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, basi tunakuombeni msiache kucomment, kulike, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado basi bado tutawazungumza leo, tutawajadili au tutawazungumza watu wawili ambao wiki moja na nusu huku nyuma tuliwazungumza, na si wengine isipokuwa ni NETANYAHU na ZELLESK. NETANYAHU na ZELLESK tulivyowapima ndani ya chombo chetu cha Bilal Online TV, tuliwaona wazi wazi kwamba NETANYAHU na ZELLESK hawa ni wasaliti wa nchi zao. Tuliwaona ni wasaliti wa nchi zao, na tukawaona hawana uzalendo, hawana uzalendo. Na tukasema kiongozi yoyote atakayepiganisha vita lakini akaona ndani ya vita vile sasa ushindi hauonekani, moja, lakini pia akaona kwamba sasa atakwenda katika kuangamiza watu wake. Akiona kiongozi mwenye uzalendo, basi moja kwa moja anakuwa yuko tayari kusimamisha vita, maanake atahurumia zaidi watu wake kuliko jambo jingine. Na tukatoa mfano tukamzungumza General Ojukwu wa Nigeria. Alipiganisha vita, lakini alipoona kwamba sasa njia haipo tena na watu wangu wa Biafra wanazidi, ndugu zangu wanazidi kuuawa, akasimamisha vita. Tukasema vile vile hata Hitler akapigana, lakini alipoona kwamba sasa nitawatia ndani ya maangamizi wa Wajerumani, akaacha, akasimamisha vita, akaondoka. Wajerumani wakapata nafasi, wakaanza tena kunawiri. Lakini ZELLESK amepigwa na hakuna njia yoyote ya kuonesha kwamba yeye eti anaweza kushinda, lakini bado anapigana kwa sababu yeye ni kibaraka, anachukua amri kwa bwana zake. Kwa hivyo hawezi akawahurumia raia zake. Kwa hivyo maafa yamepatikana mingi, lakini hajamfanya ZELLESK kufanya huruma. Na NETANYAHU vile vile tukamzungumza naye vile vile, yeye ni kibaraka, sio mtu ambaye mwenye uzalendo, sio mtu mwenye uzalendo, kwa sababu kama ni mtu mwenye uzalendo, hapa alipofika tulizungumza, hapa alipofika ni mahali ambapo yeye sasa alitakiwa awahurumie Waisraeli, lakini bado anapiganisha vita, na hata Waisraeli wenyewe wakiingia barabarani kukataa, lakini yeye bado anakuwa yuko pale pale. Na anafanya hivi kwa sababu, au wanafanya hivi kwa sababu wao ni vibaraka. Na kwa kuwa ni vibaraka lazima wasikilize mabwana zao. Sasa jana vita hivi vilivyopigwa juzi wa Iran walivyoipiga Uyahudi Tel Aviv, wameipiga na imepigika sana. Sasa matokeo yake huyu NETANYAHU kakimbia, kaingia ndani ya ndege, kakimbia, kawaacha wananchi wake, kaiacha nchi yake, yeye kaondoka, kaponesha roho yake. Sasa hali imetulia, anarudi tena, anarudi pale pale, anasema anataka vita. Sasa huyu si mzalendo, si mzalendo. Sasa leo tutatoa tena mfano mwingine kuonesha ni nani wazalendo, ni nani wazalendo. Wazalendo, mmoja katika watu ambao duniani tunasema wamepiganisha vita lakini wazalendo. Kwanza Muammar Gaddafi. Muammar Gaddafi ni mzalendo. Kwa nini? Kapigana mpaka dakika ya mwisho ndani ya nchi yake, na mwisho ikaonekana kwamba sasa kaelemewa, lakini hakukimbia ndani ya nchi yake akawaacha raia. Sio kama huyu mwenzetu NETANYAHU. Sio kama NETANYAHU. NETANYAHU akakimbia, lakini Gaddafi hakukimbia ndani ya nchi yake, alikaa mpaka maisha yake akamaliza pale, akafa mjahidina. Kwa hivyo kafa yeye hali ya kuwa anapigania nchi yake. Sio yeye tu Gaddafi. Tukimtizama hata huyu bwana wa Libya, Omar Anani wa Iraq Saddam Hussein. Saddam Hussein naye kapiganisha vita, kapigana kapigana mpaka mwisho. Tunakumbuka hapa kama sikosei, Mandela, Nelson Mandela alivyoona kwamba sasa nchi ya Iraq inapigwa sana na anataka kumsaidia, akampelekea ripoti bwana, akaambia bwana, nije nikuchukue. Akasema siwezi kuwaacha watu wa Iraki, mimi ni Mwiraki na nitakufa hapa hapa. Mpaka kauawa, Wamarekani wamemuua, lakini yeye mwenyewe moja kwa moja alibakia katika nchi yake mpaka akafariki. Jomo Kenyatta alivyodai uhuru, basi mwanzo alianzia porini.
Kwa sababu walikuwa wakoloni hawamtaki, wanataka kumua, lakini Jomo Kenyatta kapigana kwa porini mpaka mwisho, mpaka dakika ya mwisho hakuondoka, pamoja na kwamba ilionekana kwamba sasa Jomo Kenyatta atauliwa Kenya na wazungu, lakini hakuondoka mpaka Kenya ikapata uhuru. Nelson Mandela naye hali kadhalika. Makaburu walikuwa wakali, makaburu walikuwa na nguvu nyingi, lakini Nelson Mandela yeye pamoja na wenzake walipigana moja kwa moja, wakatiwa ndani mpaka ikaonekana kwamba Mandela atapandishwa mahakamani, lakini atauawa, lakini Mandela hakukimbia. Hasa hawa ndio mfano tunasema, huu ndio mfano wa wale watu ambao wazalendo, lakini Netanyahu si mzalendo tulisema, na itaonekana zaidi kwamba Netanyahu si mzalendo. Vile vile tunaona hawa mujahidi Ismail Haniyeh, Ibrahim Rais pamoja na Hassan Nasrullah, hawa wamepigana vita kwa ajili ya nchi yao, lakini hawakuondoka mpaka wamepata shahada ya kuingilia peponi. Wamepata shahada. Kilichowapa shahada ni ile kukaa ndani ya nchi yao, wakapambana mpaka wakafa ndani ya nchi zao. Lakini hakuna hata kiongozi mmoja katika hawa tunawazungumza eti aliyokimbia kwa sababu ya mapambano. Lakini tunaona wazi wazi NETANYAHU tumepata ripoti kwamba yeye alikimbia. Tumefahamu. Kwa hivyo hizi ndio hali za wale watu ambao madikteta, watu ambao wanatumiwa na mataifa ya kigeni. Kwa hivyo tunasema kwamba moja kwa moja Netanyahu atawaingiza ndani ya mashaka makubwa Wayahudi, na Wayahudi wataingia ndani ya hatari kubwa. Lakini sababu kubwa itaonekana kwamba Netanyahu na wale watu wake hawakubali kuwaondoa Wayahudi ndani ya nini? Ndani ya vita hawakubali, na wao wanatizama maslahi yao. Madhali maslahi yao yanakwenda vizuri, basi ndio kama hivi mambo yakiwa makubwa watakimbia, pakishatulia watarudi. Kwa hivyo tunasema kwamba huyu Netanyahu atasababisha kuangamia kwa Mayahudi. Hilo la kwanza. Lakini la pili pia tunasubutu kusema kwamba Trump anaonekana ni mzalendo wa Marekani. Anahataki nchi yake kuitia ndani ya vita, na wala hana chuki na Mayahudi, anataka awaondoshe ndani ya vita. Ndio maana katika kampeni yake anasema, mimi nikiingia vita nitasimamisha na nitaleta amani. Huyu ana moyo wa kibinadamu, huyu ana moyo wa kizalendo. Sio kusema kwamba naye akiingia atapambanisha vita, watu wanakufa, yakitokea matatizo akiona sasa akimbia anakimbia. Sio uungwana wala sio ubinadamu, sio ubinadamu. Kwa hivyo tunasema hatima ya Mayahudi haiko kabisa kabisa kupitia kwa Netanyahu, lakini tunasema nusura pia ya Marekani, nusura pia ya Marekani ili isiingie ndani ya matatizo ni kuingia ndani ya madaraka Trump. Kama ataingia huyu mwanamke, basi ijulikane kwamba Marekani itaendelea kuwa ndani ya balaa na Wayahudi wataendelea kuwa ndani ya balaa na hawatopata wa kuwasaidia. Kwa hivyo tunamalizia kusema tumeonesha hapa viongozi ambao wenye ubinadamu, viongozi wenye uzalendo. Haya tuliyosema yote kwa Netanyahu na mwenziwe yote yameshindikana. Kwa hivyo wako pale si kwa huruma ya Wayahudi, hapana, wako pale katika kutengeneza maisha yao, na Netanyahu anajua kwamba ikiwa ataacha nafasi ile, basi heshima yake inakuwa poromoka. Bora aendelee kuwatia ndani ya matatizo Wayahudi, lakini abaki ndani ya heshima yake. Kwa hivyo tunaendelea kusema au tunamalizia kwamba Mayahudi wataingia ndani ya shida kubwa, madhali ikiwa kiongozi wao huyu Netanyahu ataendelea vile vile, na huyu mwingine naye jamaa yake kama wataendelea, basi Wayahudi watakuwa ndani ya matatizo. Kwa haya tunaomba bado ndugu zetu tuombe dua kuwaombea wenzetu Iran, kuwaombea wenzetu Urusi, kuwaombea wenzetu na wengine Mashariki ya Kati, na tunaomba Mwenyezi Mungu avimalize vita hivi na awape nchi yao wenzetu wa Gaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.